Katika kata hii ya Matundasi naitwa Mtakatifu. Hivyo basi kero yangu kubwa sana, hata umesimama mheshimiwa wa usalama hapo kwenye msitu kuongea uongo ni hapana. Moja wapo wa kupigwa ni mimi mwenyewe hapa, na hata hivyo mtoto wangu Paulo Zenodi Chungu mpaka sasa hivi naenda nakopa hela kwa watu na muuguza, mmempiga juzi kushinda jana. Hivyo basi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakuomba, umekuja mkombozi wetu, tunakulilia utukomboe baba.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nadhani ni baba ambaye unakuja kutetea wanyonge au kuja kutuokoa kwenye janga tulilozama. Uliyemuinua na aliyeenda kukaa sasa, hata wewe akilini mwako umekukaa kwamba ana kigugumizi ni jinsi gani ametuma jeshi lake kuja kuvunja miguu ya watu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaifahamu, nimetoka zaidi ya mara nne kwa shughuli mbalimbali, lakini niseme kwamba hatujaja kuanza kushtakiana kusema tutafutiane ushahidi. Mheshimiwa mkuu, kama umekuja kutukomboa, hifadhi rudi kwenye mikono ya maskini, naomba uirudishe. Uwezo wa kusema tuanze kushtakiana na ushahidi, watu wameuza manyumba kwa ajili ya kutibiwa, kwa ajili ya hawa hawa kuvunja miguu watu, tunao. Kwa hiyo akitaka kujaji na kuanza kubisha kwamba hakuna anayechapwa mpaka wamama wazee. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wamama wanajisangalania mawe pembeni huko, wanapigwa, wanakimbia, wanaacha watoto.
Kubwa ikiwa ni msitu wa hifadhi Mbiwe. Niweke sawa, nafikiri bosi pale ni mgeni kwenye ofisi ya TFS, anaweza kawa na muda mrefu, kwa hiyo hatuwezi kumshambulia mengi hayafahamu. Lakini sisi ambao tumekuwa ni wakazi wa hii eneo, yawezekana Matunda tukawa tuna kero kubwa kuliko maeneo mengine yoyote, kwa sababu unapozungumzia hifadhi hatuwezi kubishana na serikali kwamba isihifadhi, isiweke labda hifadhi maeneo tengefu, ni masuala ya kawaida kabisa, lakini kwetu imekuwa ni kitu cha tofauti, kwa sababu unapozungumzia hifadhi Matunda unazungumzia tukizunguka nyuma ya hizo nyumba mbele kidogo, hapo ndio hifadhi inaanza. Sasa fikiria shughuli za kibinadamu zinaanza kufanyikia wapi? Lakini pia hii hifadhi wakati inatengwa, wazee wetu wa kijiji hichi wengi walikuwa hawana ufahamu. Kwa hiyo hifadhi ikawekwa hapo mbele tu nyuma, yaani nyuma hizo nyumba mbele yake pale pana hifadhi. Kwa hiyo sisi kwa sababu serikali yetu tunaipenda na tunapenda serikali iendelee kuhifadhi, tunaiomba sasa isogeze tena mbele, hifadhi iwe mbele, ituachie eneo kwa ajili ya kufanyia shughuli za kibinadamu. Kuna shughuli za uchimbaji, kuna shughuli za kilimo, kuna shughuli za ufugaji. Hizi zote zinahitaji ardhi, na haya tumeyasema mara nyingi, lakini wanasema kama ni uchimbaji tumegawa eneo tengefu liko la Itumbi B. Leo hii kama kuna mtu ni mchimbaji hapa akienda kwenye lile eneo lote limeisha lote, kuna watu wamejaza leseni zao, huwezi kupata eneo la uchimbaji.
Taratibu ni kwamba hifadhi inatakiwa iheshimiwe na watu wote, kwa sababu ni kwa manufaa ya watu wote. Sasa watu wanalalamika kwamba wanachapa viboko, lakini TFS hakuna sheria ya kumchapa mtu viboko. Kwamba ukienda kwenye sheria za misitu hakuna sehemu iliyoandikwa mtuhumiwa akikamatwa achape viboko, hakuna. Kama kuna ushahidi, mkuu wa mkoa, ninaomba wahusika wakamatwe kwa mujibu wa sheria za nchi, washtakiwe.
Kwamba eneo hili kilikuwa ni kijiji cha Matundasi. Kwa hiyo eneo ya hifadhi ya Mbiwe ilikuwa ni hifadhi ya kijiji wakati huo, nafikiri ndio ilikuwa tafsiri ya wazee wa lakini baada ya utaratibu wa serikali kwamba hifadhi zote sasa zitasimamiwa na wenzetu wa TFS, ndio baadaye utaratibu ukaanza kusimamiwa na hao wenzetu wa TFS, ambao sasa utaratibu ule baada ya kuanza kusimamiwa umekuwa na masharti magumu, ndio ambapo unakuta kunakuwa na utofauti. Lakini wananchi lengo lao walikuwa wameweka ili eneo kama hifadhi ya kijiji, kwa maana ya kwamba Kupata shughuli zao ndogo ndogo kama kukata miti, kuni, mambo madogo madogo kwa wakati huo. Lakini kulingana na utaratibu wa serikali kwamba sasa shughuli zote za hifadhi za misitu zitasimamiwa na wenzetu hao mawakala wa misitu ambao wanasema TFS, baadaye ndio imebadilika imekuwa mwiba kwa wananchi.
Kwa kuwepo. Kwa hiyo mimi hapa siwezi kuamuru saizi msitu chukueni. Ninachowaambia TFS, msipige wananchi. Msiwapige wananchi. Unapompiga mwananchi utachukuliwa hatua kama mwananchi mwingine. Tulishafukuza polisi wa kutosha, tumefukuza askari wa TAWA wa kutosha, tumefukuza majeshi wa aina tofauti tofauti kutokana na kuwahadaa wananchi na kuwapiga pasipo na kufuata taratibu. Kwa swala la kuwapiga wananchi hilo lisiwepo. Tumeelewana ndugu zangu wa TFS? Lakini jambo la pili, muingie humu ndani, fuateni taratibu wakati tunafanyia kazi. Fuateni taratibu wakati tukiwa tunafanya nini? Kazi.
Mwaka mmoja wa mama na Paradise Mission Pre and Primary School.
Tuonyeshe kwa vitendo kwamba Rais wetu Samia sio mchezo mchezo, anatekeleza miradi kwa wakati, ndani ya mwaka mmoja amefanya makubwa kama haya. Hiyo ndio dhana ya kazi inaendelea. Kazi inaendelea manake anaendeleza yale na anaanzisha na mengine.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea agenda ya kufumua mitaala ili watoto wetu waendane na mazingira ya Kitanzania, waendane na mazingira ya kujiajiri, ya kuajiriwa, waweze kutengeneza fursa ya pamoja ya kuweza kutengeneza ajira wao wenyewe bila kumtegemea mtu yoyote.
Sisi ni vijana na yeye ni mama, kazi iendelee.
Tumia fursa hii kujiunga na Paradise Mission kwa darasa la 5 na la 6. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Wahi sasa, nafasi ni chache. Paradise Mission, education is the pride of our nation.